Fani ambayo hubadilika na wakati. Mbinu za kujinadi kisiasa pia hubadilika kufuatia teknolojia iliyoko leo. Naibu wa Rais William Ruto amechangamkia mtandao wa Twitter kuwajibu wapinzani na vilevile wandani wake katika jukwaa hilo. Leo mwanahabari mwenzangu Emmanuel To amekuandalia makala kujibu maswali kuhusu hulka hii mpya. Je, mbona naibu wa Rais William Ruto amekuwa sahibu wa Twitter? Na je, mwamko huu mpya una manufaa na hasara gani kwa azma yake ya kutaka kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao?
Jubilee! Jubilee!
Walipokuwa safarini kutafuta hifadhi katika ikulu ya Nairobi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, naibu wa rais Daktari William Arap Ruto pamoja na Rais Uhuru Kenyatta walijinadi kuwa wanasiasa wa kizazi kipya maarufu digital.
Number 2, msiwe na wasiwasi.
Na sasa naibu wa rais amekuwa rafiki mkuu wa mtandao wa kijamii wa Twitter, haswa baada ya mihemko ya kisiasa baada ya ndoa yake na Rais Kenyatta kuonekana kuingia katika maji makuu baada ya ujio wa meli ya BBI, rubani wake akiwa kiongozi wa ODM Raila Odinga. Katika mazishi ya Sajini Kenei, Ruto kupitia Twitter alimshutumu kiongozi mkuu wa upelelezi nchini DCI George Kinoti kwa kutumika kumwekea visiki katika njia yake ya ikulu mwaka 2022. Hivi karibuni alimjibu hasimu wake wa kisiasa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga baada ya sakati ya shilingi bilioni 39 za Bunigushi inayomzingira waziri wa michezo wa zamani Rashid Echesa. Ruto amewasuta wapinzani wake kupitia kwa akaunti yake ya Twitter akijiondolea lawama.
He wants to give the public information that he feels needs to go to the public as it is, unfettered information directly to the public. The public can then make their own decision.
Kulingana na Hesbon Owila ambaye ni mchanganuzi wa mawasiliano, hulka hii ya naibu wa rais ina mazuri, lakini kuna hatari pia.
He's essentially looking for an elite group that can then understand things and cascade. That is my opinion. But the limited number of people that we have on Twitter are not necessarily a big voting bloc, but are certainly influential because in most quarters, these are the people who inform conversations in other places, whether online or offline. For a person of the deputy president's stature, and in this case, Dr. William Ruto, the use of social media can reduce you to a muddy field where you are actually fighting with pigs, and that's a war you cannot win. Pigs reside in mud.
Kulingana na utafiti wa hivi punde, William Ruto ndiye Mkenya aliye na wafuasi wengi zaidi nchini katika mtandao huo. Ruto ana wafuasi takriban milioni 2.7. Hapo awali kabla ya kuondoa akaunti yake, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa wa kwanza kwa umaarufu na pia alikuwa rais mwenye umaarufu zaidi barani Afrika. Mpinzani wake wa kisiasa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga ni wa pili na wafuasi milioni 2.4 katika mtandao wa Twitter. Si Ruto peke yake ambaye yuko katika sehemu hii ya siasa ya utandawazi. Viongozi wengine kama vile rais wa Marekani Donald Trump ambaye ndiye rais anayefuatwa zaidi katika Twitter duniani wametumia Twitter kujiendeleza kisiasa kabla na hata baada ya Marekani kumpa ridhaa ya kuwaongoza. Siasa inaendelea kubadilika kila kuchao na viongozi sasa wanageukia utandawazi ili kujiendeleza katika nyanja hii. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Katibu mkuu